Habari, jina langu naitwa Shebby Alawi the Golden Boy. Mara kadhaa watu wamekuwa wakiniona hapa na tumekuwa tukikutana mara nyingi sana katika hii programu ya Mikasa, moja kati ya programu ambayo ina mafunzo mengi sana. Watu wengi wamekomboka, watu wengi wamekuwa wakijifunza kila siku kupitia programu ya Mikasa. Ni moja kati ya programu ambazo ni mara chache sana kuona sehemu nyingine, na hata kama ukiona sehemu nyingine basi haupati kile ambacho unakipata hapa. Na imekuwa ni taratibu yetu kuweza kukuletea story, mikasa, historia za watu mbalimbali, historia za kweli kabisa, siri nzito za maisha yao ambazo tunakuwa tunakuletea wewe kila siku. Lakini utaratibu huu bwana umekuwepo na changamoto ambazo tumekuwa tukizizungumza mara kadhaa huko nyuma, hasa changamoto ya kiuchumi. Ili kuendesha kipindi hiki kinahitaji gharama ambazo sisi wenyewe tunashindwa kuzimudu kwa namna moja ama nyingine, kiasi ambacho si mara ya kwanza kuja mbele zenu na kuzungumza hili. Imekuwa ni kama sehemu ambayo tunakuwa tukizungumza mara kadhaa kutokana na hiki, lakini kila ambapo tunapokuja kuzungumza siku zote support inakuwaga ni ndogo sana, lakini tumeona tuanzishe programu ambayo ingeweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, utaratibu wa kuanzisha WhatsApp groups. Hizo group ambazo zitakuwa zinahusiana na michango ya kuendesha hii program, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa tunashindwa kumudu hizi gharama ambazo tunakuwa zinatukabili mbele yetu. Unajua kipindi hiki hizi story sana sana zinapatikana mikoani, hasa mikoa ya mbali, vijiji vya ndani kabisa, na watu kuwapata pia imekuwa ni mtihani kiasi ambacho mpaka uwafikie watu inahitaji gharama, upande mabasi nini, na ukifika huko utafikia sehemu ambazo kumbuka sio nyumbani, sio mwenyeji, kwa lazima utalala sehemu ya kupangishia wageni. Zote hizo ni gharama. Kwa hiyo inatufanya sisi wenyewe tushindwe kwa namna moja ama nyingine. Watu pia wamekuwa wakilalamika kuhusiana na story kucheleweshwa. Sio kama mimi napenda au tunapenda kuchelewesha story. Hizi zote ni changamoto ambazo zinatokana sometimes na vifaa ama bundles sometimes zinakuwa zinasumbua na vitu kama hivyo. Kwa tunajitahidi sana kupambana kiasi ambacho tunaingia katika mifuko yetu binafsi na kuweza kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unakitaka, kukata kiu yako ya kulalamika bwana, sijui nini unachelewesha story, mara story sio kali, tunataka story kali. Zinapatikana mbali, zinapatikana kwa gharama. Kwa hiyo ili sasa hizi zote ziishe, inabidi sasa ipatikane pesa ambayo itakidhi sisi kuweza kufikia watu kwa haraka, kukuletea story hapa kwa haraka, na utakuwa unapata kile ambacho unakipata kila siku kwa wakati. Na tumeanzisha utaratibu wa hizo group kwa maana ya partners ambao watakuwa wanatusaidia kutoa mchango, na ni mchango ambao utakuwa unatoa mara moja tu kwa mwezi. Zipo grupu za design tofauti tofauti. Lipo grupu la shilingi 3,000, lakini pia lipo grupu la shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 50,000 na kuendelea, kutokana na kile uwezo wako uliokuwa nao. Tumeanzia chini kuanzia 3,000 tukiwa na maana kwamba wako watu tofauti tofauti wenye kipato tofauti tofauti kiuchumi. Kwa hivyo ukiona unapendezwa na unatamani kuona programu hii ikizidi kuendelea na ikizidi kukua zaidi, basi sio mbaya ukashiriki na sisi katika hili ili kuweza kutusupport, kuweza kututia nguvu, ili kuweza kufanya hii kazi kubwa ambayo tumejitoa sisi kwetu kuweza kuileta kwenu nyie. Si kitu kidogo, na ndio maana wanafanya watu wachache ikiwemo na sisi. Kama zitatokea changamoto kama hizi, zinaweza zikatukatisha tamaa kiasi ambacho tukashindwa kuendelea na tukaweza kumpa nguvu shetani, kwa sababu atakuwa ametuweza na atakuwa ametupiga kiuchumi na hamtaona tena program za Mikasa, kitu ambacho hatutegemei tufike huko. Hivyo basi, kwa yeyote ambaye atapendezwa na hili, anaweza akajiunga katika moja kati ya hizo group kwa kuadiwa. Kama utataka group la shilingi 3,000 ama la 5,000, ambapo utakuwa unachangia mara moja tu kwa mwezi. Hivyo basi unaweza ukanicheki mimi direct kupitia namba zangu za WhatsApp kwa wale ambao wanazo, na kwa wale ambao hawana, namba zangu ni 06 52 99 26 90, 06.
52 99 26 90. Hizo namba zinapatikana WhatsApp. Utanicheki kwa kunitumia message na ukaniambia ni add, na mimi nitaku-add, na utaniambia ni ku-add katika grupu la kiasi gani kutokana na uwezo wako. Kama ni la shilingi 3000 basi utanitumia message utaniambia ni add katika grupu la shilingi 3000 ama 5000 ama 10,000, 50,000, vile ambavyo wewe utahitaji, na mimi nitaku-add. Tutakutana na wadau wengine huko, na magrupu yapo hayo yamegawanyika magrupu kadhaa. Kwa hiyo utaniambia ni ku-add ama utacheck kwa namba za Davistar ambapo pia na yeye ataku-add. Utafanya hivyo hivyo pia ambapo utamtumia ujumbe na utamwambia pia aku-add kwa namba zake ambazo ni 06 72 92 30 92. Kwa hiyo pia utamtext pale, utamtumia message na utamwambia ni add katika group la kiasi kadhaa, na atafanya hivyo pia. Utatukuta humo pia, utanikuta mimi, utamkuta na Davistar pia katika magrupu yote, na utakutana na wadau tofauti tofauti pia huko. Na muhimu huko ni kuweza kuchangia program iweze kufika mbali zaidi, tuweze kuwafikia watu kwa uharaka zaidi, na tuweze kujifunza kila siku. Mimi natumaini watu wamejifunza vitu vingi sana kupitia hii program. Watu wengi wamekomboka kutoka sehemu tofauti tofauti. Watu wengi wameweza kuifahamu dunia na matukio yake jinsi ambavyo yanaendelea. Kwa hiyo kwa umoja wetu na kwa upendo wetu kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu pia, nafikiri hili jambo litaenda sawa, na nafikiri ni jambo ambalo ni la heri kwa sababu litasaidia kwa namna moja ama nyingine wewe kuendelea kupata elimu ambayo unaipata hapa. Elimu ni kubwa sana, na elimu ambayo elimu ya maisha. Unajua hakuna kitu kikubwa sana kama elimu ya maisha. Elimu ya maisha ni elimu ambayo inazidi elimu zote. Unaweza ukawa na elimu vizuri tu shuleni na madegree, ma masters, manini, lakini kama huna elimu ya maisha ni ngumu sana kwako wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tunapata elimu ya maisha, elimu ya kiroho. Tuna watu wanamjua shetani na njia zake, watu wanamjua Mungu pia na mafundisho yake. Kwa dini zote, Wakristo na Waislamu pia kwa pamoja tushirikiane katika hili kuweza kuhakikisha tunafikia malengo. Asante sana, endelea kutufuatilia.